Kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, wataona.
Baada ya kuchukua mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, waasi wa M23 wameanza msako wa wanajeshi wa serikali na wote waliokuwa wakishirikiana nao, hasa wanajeshi kutoka Burundi na mamluki kutoka Ulaya, yaani Ufarsa kutoka Rumani. Hivi sasa tunapatikana katika mji wa Goma kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa unawaona ni wanajeshi kutoka Rumani pamoja na Ufarsa ambao walikuja kusaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini baadaye walikamatwa na waasi wa M23. Waasi wa M23 wameruhusu wanajeshi hawa kurudi nyumbani. Willy Ngoma, msemaji wa waasi wa M23, anasema kwa nini wameruhusu wanajeshi hawa kurudi. Willy Ngoma, kwa Kiswahili, hawa ni wanani wazungu hawa?
Hiyo ni ba mercenaires tunawabana, lakini sasa tunawaachia huru baende kwao, sababu ni watu wanakuja kupigana juu ya franga ya pesa bali na biko saa tu na bujinga tu, saa bujinga ya Tshisekedi alibakamata, banajua kuua Wakongomani, ndio maana tulibakamata tulibarudisha kwao, juu tunajua droit humanitaire international, tunabaacha tu baende.
Kwa nini mnawaacha waende wasio wafungwa wa kivita?
Biko wafungwa kivita, lakini tunawaacha waende, na tumwambia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, wataona.
Lakini hata hivyo tumezunguka mitaani ambako kumekuwa shida ya umeme na ukosefu wa maji.
Sisi wananchi tunahitaji vita iishe kupitia mazungumzo, kwa sababu tunateseka sana. Mtusaidie sana nyie watu wa kupeleka habari. Hatutaendelea na kuishi katika hali kama na hii. Karibuni miaka 3 hii vita iko. Sasa taifa inateseka, watu wanakufa, watu wanahangaika. Tunaomba watu waketi kwa meza moja, wafanye mazungumzo, vita iishe.
Kura njo haiko, kura haiko, kura haiko.
Unaonaje kuona M23 unahitaji nini?
Ewa, tunahitaji amani, amani ya kwanza, amani ya
Goma tunahitaji amani kwanza, kura ma je tunahitaji hapa Goma, tunapenda barudishe kwanza kura, tuna moto hii giza hatuitaki na mai apres pale turudishe na connexion, pengine hatuhangaikie kwanza.
Wa Goma tunahitaji ya kwanza iwe usalama. Wakati tutapata usalama, tunahitaji pia na nani umeme, courant. Après umeme tutahitaji nini? Connexion, tupate connexion. Tunateseka sana. Ya kwanza ikuwe usalama, après ça tulale bien, après courant tupate nini? Connexion, yaani umeme. Maki tunahitaji
Wakati risasi iko inapiga
mimi nilivichama ndani ya kitanda kabisa. Nilibakia ndani ya unyumba basi. Wakati risasi ilipunguka nikatana nikatoka ndani ya unyumba nikarudia tena nchi.
ndio umeona M23.
Ndio.
Sasa mapigano na msako mkali ukiendelea, M23 ikiomba wafanyakazi wa serikali na wanajeshi waliojificha kujiripoti.
Kazi ya Goma bakuwe calme, kila mtu atoke kwake afanya biashara yake, afanya biashara vizuri sana, kila activité irudie. Na dakika kidogo wakubwa ya chama batawaelezea maneno ya mai kuhusu maji na kuhusu umeme, bakubwa ya chama batawaelezea hiyo bwana.
Lakini hivi sasa tunapatikana kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwenye ardhi ya Kongo. Hawa ni wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa ambao wamekuja kushinikiza mamluki kutoka nchi za Rumani pamoja na Ulaya waliokuwa wakisaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hii ni baada ya waasi wa M23 kudhibiti vilivyo mji wa Goma, ikiwemo uwanja wa ndege pamoja na vituo vya redio na ofisi za serikali. Waasi katika maeneo ya kaskazini bado wanajeshi wa serikali ambao wamekataa kusalimisha silaha zao wakiwa huko pamoja na wapiganaji wa Zalendo katika maeneo ya Turunga, lakini waasi wa M23 wanasema kwamba wanashughulikia swala hili la usalama. Kikosi hiki cha waasi wa M23 hivi sasa kimedhibiti baadhi ya maeneo ikiwemo mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na maeneo ya ziwa, yaani bandari. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.